Clyde akiwa na umri wa miaka 17 tayari alikuwa kwenye heka heka na polisi. Mwaka 1926 alikamatwa na polisi kwa kosa la kuazima gari na kutokomea nalo jumla. Kesi hiyo wazazi wake walimsaidia ikaisha, lakini hazikupita siku nyingi Clyde alikamatwa tena kwa kosa la kumiliki mali za wizi. Clyde alikuwa mwenye tamaa sana, kwani kati ya mwaka 1927 mpaka mwaka 1929 alikuwa akifanya kazi halali yenye kumpa riziki. Lakini alijishughulisha na ujambazi wa kuvamia maofisi na kufungua masanduku ya pesa, cracked safes. Ujambazi mwingine ambao Clyde alijihusisha nao ni kuvamia na kuvunja maduka na maghala, kisha kupora, vile vile kuiba magari. Na kati ya mwaka 1928 na mwaka 1929 alikuwa anakimbizana na polisi wakitaka kumkamata bila mafanikio. Mwezi Aprili mwaka 1930 Clyde alitupwa jela kwenye gereza la Eastham Unit lililopo Texas. Akiwa gerezani, Clyde alikutana na mfungwa mshenzi Eddie Cloda ambaye walichangia chumba. Cloda kwa kumwona Clyde ni mdogo, alimbaka kinyume na maumbile mara kwa mara nyakati za usiku. Cloda hakujua kuwa Clyde ni mdogo lakini katili kuliko alivyoweza kumtazama kwa macho. Siku moja Cloda kama alivyozoea alitaka tena kumbaka Clyde. Kumbe Clyde alikuwa ameshajipanga na kutaka kumuonesha yeye ndiyo Israel mtoa roho. Alichukua bomba lililokuwepo kwenye chumba chao na kumpiga kichwani Cloda na kisha kumtoboa toboa kwenye mwili wake, na hapo hapo Cloda akapoteza maisha. Hilo lilikuwa tukio la kwanza la Clyde kuua. Sasa tuangalie roho ngumu ya Clyde. Akiwa gerezani, Clyde alimshawishi mfungwa mwenzake kumkata vidole viwili vya miguu ili awe mlemavu, ili aweze kukwepa kazi ngumu za jela. Kwa uamuzi huo, Clyde alimaliza maisha yake yote akiwa mlemavu asiye na vidole viwili miguuni. Baada ya tukio hilo, mama yake alifanikiwa kuandikisha hati ya kumwombea msamaha Clyde ili aachiwe huru. Clyde aliachiliwa siku 6 baada ya tukio lake la kukata vidole vya miguu. Clyde aliachiwa mwezi wa pili tarehe 2 mwaka 1932. Matarajio yalikuwa kwamba kwa siku alizokaa gerezani angeweza kuwa amejifunza kuwa raia mwema, lakini haikuwa hivyo. Clyde alitoka jela akiwa sawa na mnyama. Wanasaikolojia walisema kitendo cha Clyde kubakwa na mfungwa mwenzake gerezani ni sababu ya kumfanya geuke kuwa mnyama, maana alitawaliwa na roho ya kihalifu na kisasi tu. Wapo wanasaikolojia waliobainisha kuwa tabia asili ya Clyde na roho ngumu aliyokuwa nayo iliongezewa ukatili aliyotendewa gerezani. Ilitosha kumfanya abadilike jumla kutoka binadamu aliyefaa kutazamika na kumtumaini kuwa angeweza kubadilika hadi kuwa mnyama kabisa, tena siyo mnyama tu, bali ni mnyama mkali. Dada wa Clyde, Maria Barrow, aliwahi kuhojiwa na vyombo vya habari baada ya Clyde kuuawa mwaka 1934. Alisema kitu kibaya bila shaka kitakuwa kilimtokea alipokuwa jela, kwa sababu alipotoka tu hakuwa tena mtu wa kawaida. Sasa tumwangalie Bonnie. Bonnie alizaliwa mwezi Oktoba tarehe mosi mwaka 1910. Alizaliwa Rowena, Texas. Baba yake aliitwa Charles Packer, alifariki dunia mwaka 1914.
Wakati huo Bonnie alikuwa na umri wa miaka 4 tu. Hivyo Bonnie kwa maisha yake alilelewa tu na mama yake ambaye alifahamika kwa jina Emma Peka. Kama ilivyokuwa kwa Clyde, Emma alishuhudia vitimbi vyote vya Bonnie, vurugu zake na polisi mpaka alipouawa. Emma alifariki dunia mwaka 1944 ikiwa ni miaka 10 tu baada ya kumshuhudia mwanaye akiuawa. Nyakati za mwanzo, Bonnie alipoanza kukua alionyesha kipaji kikubwa cha kuandika mashairi. Tungo mbili za mashairi ambazo zilimpa umaarufu mkubwa zilikuwa The Story of Suicide Siso na The Trial End, ambayo hujulikana zaidi kama The Story of Bonnie and Clyde. Bonnie akiwa mwaka wa pili high school alikutana na Roy Thompson, wakaacha shule na kuoana. Ndoa yao ilifungwa Septemba 25 mwaka 1926, wakati huo akiwa na umri wa miaka 16 tu. Ndoa yao haikuwa na maelewano kabisa, na Januari mwaka 1929 walitengana, ingawa hawakuachana kwa talaka rasmi. Miaka 5 baadaye, Bonnie alipouawa akiwa na Clyde, alikutwa amevaa pete ya ndoa aliyovalishwa na Thompson mwaka 1926. Baada ya kutengana na Thompson, Bonnie alirejea kuishi na mama yake, akaanza kufanya kazi mhudumu kwenye mgahawa mmoja uliopo Dallas. Katika mgahawa huo, mmoja wa wateja alikuwa ni ofisa usalama wa Dallas, Teddy Hinton. Huyo Teddy Hinton ndiye baadaye alishirikiana na maofisa wenzake wa Dallas kuwashambulia na kuwaua Bonnie na Clyde mwaka 1934. Sasa tuangalie namna Bonnie na Clyde walivyojuana. Bonnie na Clyde walikutana Januari mwaka 1930, ikiwa ni miezi mitatu kabla ya Clyde hajafungwa jela. Walikutana mtaa wa Herbert, Dallas. Wakati Clyde alipomtembelea rafiki yake aliyeitwa Clarence Clay. Nyumba ambayo Clarence alikuwa akiishi kulikuwa na rafiki yake wa Bonnie aliyekuwa anaumwa. Bonnie ili kumsaidia rafiki yake aliamua kuhamia pale kipindi chote akawa anamuuguza. Ikawa kila akitoka kazini anakwenda kwa rafiki yake na analala hapo hapo. Siku hiyo Clyde alipokwenda kumtembelea Clarence akakutana na Bonnie. Kuanzia hapo mapenzi kati ya watu hao wahalifu wawili ya Bonnie alipomwona tu Clyde akaona tayari amemnasa mwanaume wake. Bonnie na Clyde walitengana baada ya Clyde kufungwa jela mwezi Februari mwaka 1932. Baada ya Clyde kuachiwa huru waliungana tena, ndipo Bonnie na Clyde waliandika historia yao nzito. Vurugu zote, stori nyingi kuwahusu, kila kitu kinaundwa na matukio walioyafanya kwa miaka miwili tu. Ilikuwa tamthilia ndefu ya miaka miwili tu. Bonnie na Clyde wakiwa na kundi la The Barrel walipora magari, walivamia mabenki na kuiba pesa, waliteka wasafiri na kuwaibia, walivamia maduka na kufanya matukio ya kila aina. Aprili 30 mwaka 1932, Clyde akiwa dereva wa gari, kundi lao lilivamia duka moja eneo la Hillsboro, Texas. Katika uvamizi huo, mmiliki wa duka J.N. Bacha alipigwa risasi na kuuawa. Mke wa mwenye duka alimtambua Clyde kuwa ndiye aliyempiga risasi, ingawa yeye alikuwa kwenye gari. Kutokana na tukio hilo, Bonnie alikamatwa, lakini alikaa miezi miwili jela kabla ya kuachiwa. Clyde aliendelea kusakwa kwa tuhuma za mauaji hayo ya mmiliki wa duka. Juni 17 mwaka 1932, Bonnie aliachiwa kisha wakaendelea na shughuli zao za uporaji. Machi 22 mwaka 1933, Buck aliachiliwa kutoka jela alikokuwa amefungwa kwa makosa ya ujambazi. Baada ya hapo, naye akiwa na mkewe Blanche walijiunga na kundi hilo. Wakati huo Bonnie na Clyde walikuwa wakitafutwa sana. Kwa hiyo Buck na Blanche walifanya kazi ya kuwahudumia walipokuwa wamejificha kwenye gereji moja iliyopo Joplin, Missouri. Baadaye chimbo hilo likastukiwa. Majirani waliona hali isiyo ya kawaida na kutoa taarifa polisi ambao walivamia. Mapigano makali yalitokea ya kurushiana risasi na askari wanne waliuawa, mmoja alijeruhiwa. Bonnie na Clyde pamoja na kundi zima la The Barrow walitoroka eneo hilo. Baada ya kutoroka, polisi walirejea na kukagua. Walifanikiwa kupata picha ya Bonnie akiwa anavuta sigara, vilevile mkononi akiwa na bunduki. Walikuta pia shairi la Bonnie, The Story of Suicide Saiso. Sasa tuangalie mwisho wa Buck ambaye ndo kaka yake Clyde. Bonnie na Clyde waliendelea kuongoza kundi lao. Kukawa na kapo mbili zenye kufanana, Bonnie na Clyde, vilevile Buck na Blanche. Matukio ya uharamia wa kuteka na kupora yaliendelea kama kawaida. Mwezi Julai mwaka 1933, kundi hilo lilivamia jengo ambalo liliitwa Red Crown Tourist Coast lililopo jiji la Platte, Missouri. Walipovamia, waliteka walinzi wa jengo hilo kisha wakafanya makazi ya kujificha kwa muda. Wakati wanaingia hapo, Buck alikuwa ameshajeruhiwa kwa risasi kichwani na kupata madhara mpaka kwenye ubongo. Vile vile Bonnie alikuwa amejeruhiwa na maji ya betri ya gari. Kwa hiyo walijificha hapo huku wakijitibu. Clyde akawa anatoka kwenda kununua dawa na kurudi kuwatibu. Kwa Bonnie ilikuwa ni rahisi kupona, lakini kwa Buck walikata tamaa. Wakati huo huo, Blanche alipata matatizo ya macho baada ya kudondokewa na vipande vya kioo machoni wakati wa mashambulizi ya risasi na polisi yaliyomjeruhi mume wake Buck. Julai 24 mwaka 1933, kundi zima la The Barrow lilihamia kwenye jumba la starehe lililokuwa limetelekezwa lililoitwa Dexter Park lililopo Iowa. Mpaka wakati huo Bonnie alikuwa ameshapona. Clyde aliamini kaka yake Buck angekufa wakati wowote. Kwa hiyo alichokifanya ni kushirikiana na WD kuchimba kaburi. Walichimba wakiamini wakati wowote Buck angekufa, wamzike kisha waendelee na safari yao ya kujificha na kupora. Bahati mbaya, bandeji zenye damu zilizotupwa baada ya kumbadilisha Buck zilionwa na majirani ambao walitoa taarifa polisi. Kwa taarifa hizo, polisi walihisi watu hao bila shaka ni timu nzima ya The Barrow. Polisi walivamia eneo hilo na hapo walimpiga risasi Buck na kumkamata Blanche. Clyde, Bonnie na WD walifanikiwa kutoroka. Buck baada ya kukamatwa na polisi alipelekwa hospitali ya King's Daughter iliyopo Perry, Iowa. Siku 5 baada ya kufikishwa hospitalini hapo alifariki, na ilikuwa ni Julai 29 mwaka 1933. Blanche alijitetea kuwa yeye hakuwa jambazi, isipokuwa alimpenda sana mume wake Buck, hivyo hakuweza kuishi mbali naye, akawa hana namna zaidi ya kujiunga naye kwenye kundi. Hata hivyo, Blanche alifungwa jela miaka 10 baada ya kupatikana na hatia. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.